Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd.
Sallallahu
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu nahi ani takanni bi Abil Qasim. Huu ni mlango wa kukataza mtu kupewa kunia ya Abul Qasim. Mtu akaambiwa, je, yafaa mtu kuambiwa Abul Qasim? Ndo maana yake. Sasa hapa sema ni mlango wa kukataza mtu kuitwa Abul Qasim. Rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, an jamaati min as-sahabati, na mkusanyiko wa masahaba, manake wengi walopokea. Minhum, miongoni mwao Jabiru wa Abu Hurairata radhiyallahu anhuma. Katika hao masahaba wengi ni Saidina Jabir na Saidina Abu Huraira na wengineo walipokea hadithi an Rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, sammu bismi, jiiteni jina langu, wala tukannu bikunyati, wala musiwekwe kunia yangu, fumbo langu, jina langu liitwe Muhammad sallallahu alayhi.
sallallahu sallallahu
Twaita ni jina tu, hatuiti kwa sababu heshima yetu mpaka tuseme Saidina Muhammad, lakini twasema ni kama jina tu, aitwe Muhammad lakini asiitwe kunia yake Abul Qasim.
sallallahu alaihi wasallam.
Na hii imekuja kwa sababu, na sababu wenyewe kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliingia sokoni. Alipokuwa sokoni, mmoja katika watu ambao kwamba hawajui cheo cha Mtume na heshima yake akaanza kuita Abul Qasim, Abul Qasim, Abul Qasim. Mtume akazunguka. Alipozunguka akambia, sikuiti wewe, naita mtu mwingine, ima ni kweli au ni istihzai. Ndo Mtume akakataza. Hakukataza kujikuza yeye, amekataza wale watu wasipate madhambi kwa ajili kumfanyia Mtume namna hiyo. Sio Mtume amekuzungukia hasa kisha ambia sikuiti wewe, namuita mwingine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sammu bismi, jiteni jina langu. Na hapa yaonesha heshima ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haifai kumwita Mtume hivi hivi Abul Qasim, ukamwita Muhammad. La tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, usijalie kumwita Mtume muitane hivi hivi Muhammad Muhammad. La, lazima heshima yake, adabu yake. Ndio tukaona aitwa Rasulullah, Nabiyullah, Habibullah, Khatamul Anbiya. Ndio sisi tumuita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu sallallahu
Na baadhi ya ulama wetu wamekataa hata pahali kokote ila ute Sayyidina, simuite hivi hivi. Ndio ikaja masala haya mpaka kwenye swala. Je, katika swala kumswalia Mtume utie Sayyidina? Naam, ulamai watuambia uitie Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo la tajalu, usijalie. Mmoja katika ulama wetu alamu alikuwa kitafsiri kila sagafu, usitendekeze. La tajalu, manake sio usimuite, hata kujitendekeza usijitendekeze ukamuita Mtume Muhammad peke yake, ila utie kitu.
sallallahu
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuite jina lake, na jina la Muhammad ni jina la baraka, hilo liko wazi.
Imam Malik asema nyumba yoyote ambayo kwamba ndani yake kutakuwa na Muhammad, basi nyumba ile kathurat barakatuhu, baraka yake huwa nyingi. Ina nyumba yote ambayo kwamba ndani kuna Muhammad, baraka huwa nyingi katika nyumba ile. Na wamesema baadhi ya ulamai kwa meza yoyote ikihudhuriwa na Muhammad watu watashiba. Hata watu wamekaa kwenye chakula, tafuta pahali kuna Muhammad, utapata baraka kidogo ya kwa yuko Muhammad, mutashiba kuliko meza ambayo kwamba haina Muhammad. Na hayo ni masala ya tajriba na ulamai wameyasema. Sasa nini kama hutaki usifanye tu, haina matatizo, wala si vita wala si chochote, lakini ni kitu ambacho kwamba kiko. Ndo Alimamu al-Busiri akasema nini, fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfa al-khalqi bidhimami, mimi nao dhima ya kuwa mimi mtume atanishika mkono kwa ajili mimi nimeitwa nani?
Sallallahu alaihi
Muhammad. Etwa Muhammad bin Said al-Busiri. Na kumekuja katika riwaya, katika athari nyingi, ukitaka enda kaangalia kitabu Sharh ya Burda yaitwa Al-Umda, amezitaja riwaya nyingi ambazo kwamba zimekuja zilokuwa dhaifu, zilokuwa hasan, lakini zimetajwa riwaya nyingi ya kwa yoyote mwenye kuitwa Muhammad basi Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na moto. Na hizo ziko, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni katika hao insha Allahu taala. Usikose kuita Muhammad. Na kuna wengine kwa heshima yao na ihtiramu yao hawaiti Muhammad, sio kwa hawapendi kuita Muhammad, la, wapenda na wataka, lakini hawataki lidharauliwe lile jina la Muhammad. Ndio utaona katika kuna watu baadhi, mtu hata kijana wake akimuita Muhammad, lakini amweka jina lingine, Muhammad kadha, Muhammad kadha, Muhammad kadha. Utaona Muhammad al-Munawwar, Muhammad al-Fatih, Muhammad al-Mukarram, Muhammad, yale majina ya mtume yote yale waweza kamuita kwa huitwa kwa jina lile, ili kwa ajili ya nini? Usikose heshima na adabu. Ule ni kijana wako, ni mtoto wako, waweza kamuita we Muhammad. Sasa hataki ile we Muhammad, hata kama ni kijana wako, kwa ajili lile jina umemuita kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona wengine wanayafunga yale majina, aitwa Muhammad lakini aitwa jina lingine. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sammu bismi, jiiteni jina langu, na ndio jina linekutembea zaidi duniani. Hakuna jina ambalo kwamba hivi sasa ni lingi zaidi kama jina la Muhammad, na hakuna jina linaopigwa vita kama jina la Muhammad.
wasallam.
Na wenye kupiga vita ni sisi sisi, ni sisi sisi wenye kulipiga vita. Mtu utaitwa Muhammad abadilishwe, aitwe jina lingine, afanywe nini, akatwe katwe, apunguzwe punguzwe, bakie ile Muhammad ni baraka, ni baraka, lakini kwa heshima yake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema iteni Muhammad, lakini wala tukannu bikunyati, musipewe kunia yangu mukaitwa Abul Qasim. Manake Mtume alikuwa akiitwa Abul Qasim, kunia yake ni Abul Qasim, na eneo kunia nyingine nyuma huku kumeelezwa kwa mtu si matatizo kuwa na kunia moja. Ameitwa Abu Ibrahim, ameitwa Abu Fatima, ameitwa kunia nyingi, lakini kunia yake maarufu ni Abul Qasim, kwa ajili Qasim ndiyo mtoto wake mkubwa. Mtume mtoto wake mkubwa wa kiume ni Al-Qasim, kisha ndo akaja Abdullahi. Abdullahi alizaliwa ndani ya Uislamu, ndio lakabu yake akaitwa At-Tayyibu wat-Tahir. Abdullah huitwa Tayyibu, huitwa At-Tahir kwa ajili alizaliwa ndani ya Uislamu. Kisha mtoto wake mwingine mwanamume ni Ibrahim. Ibrahim alizaliwa tena Madina wakati wa mwisho wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akafurahi sana kumpata Ibrahim, akamuita jina la babu yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Kisha baada yake hakukaa naye duniani, akaondoka. Mtume akasikitika sana, akalia, akatokwa na machozi kwa kumkosa Ibrahim. Lakini wenye chuki na yeye Mayahudi na baadhi ya mushirikina wakafurahi kama walivyofurahi Maka alipoondokewa na watoto wake wa kiume. Manake Makureishi katika itikadi yao asema man la dhakara lahu la dhikra lahu, mtu ambaye kwamba hana mwanamume hana utajo. Alikuwa akisema mwacheni huyu Muhammad, haya mambo yake anayoyafanya mwisho atafanya nini? Yatamalizika. Nani atamrithi? Nani atachukua cheo chake? Lakini Qur'an akamba inna shani'aka huwa labda, sogope wewe, si lazima wewe uko na kijana mwanamume abakie, wewe utajo wako uko tu, wewe ni wewe, wewe tumekuheshimu ni wewe, na haya masala mengine. Kwa hivyo Muhammad iteni na kunya Abul Qasim usite. Kisha Al-Imamu An-Nawawi yasema qultu, amesema yeye ikhtalafa al-ulamau, ulamai wamekhalifiana fi takanni bi Abil Qasim, katika mtu kujipa kunia ya Abul Qasim, akaitwa Abul Qasim, ala thalathati madhahiba, wakawa wamegawanyika katika madhhabi matatu. Famadhhabu Shafi'i rahimahullahu, au fadhahaba Shafi'i rahimahullahu wa man wafaqahu ila annahu la yahillu li ahadin an yatakanna Abul Qasim. Imamu Shafi'i amekata yeye na wale ambao kwamba wameafikiana na yeye kuwa si halali kwa mtu yoyote kujiita nani? Abul Qasim. Masala ya Muhammad tumekwisha. Muhammad haina wasiwasi, na japokuwa kuna akwali ambazo kwamba hazitegemewi kwa haifai pia kuita Muhammad kwa ajili, lakini tuko katika masala ya Abul Qasim. Sawaan kana ismuhu Muhammadan au ghairahu, sawa sawa jina lake iwe ni Muhammad au jina lake liwe ni jina lengine, lakini kwake yeye si halali, haifai mtu kujiita Abul Qasim. Wa mimman rawa hadha min ashabina, Al-Imamu Nawawi yasema walilolipokea hili katika watu wetu ashabu al-Imam Shafi'i. Tukisema ashabu ni wale ulamai wake wa al-Imam Shafi'i, al-a'immatu al-huffaz, ni maimamu ambao kwamba ni mahuffadh, mtu aliofika kwenye daraja ya uimamu. Imamu daraja, si imamu wa msikitini, ni imamu ile daraja ya imamu. Imamu tena ni al-hafidh, alofika katika daraja ya hafidhi katika hadithi. Athiqat, al-athbat, al-fuqaha, al-muhaddithun, sifa zote hizo wamezifikia hao waimamu. Abu Bakar al-Baihaqi wa Abu Muhammad al-Baghawi, Abu Bakar al-Baihaqi na Abu Muhammad al-Baghawi fi kitabihi at-Tahdhib fi awwal kitab an-nikahi, katika mwanzo wa kitabu Nikahi. Wa Abu al-Qasim ibn Asakir fi tarikhi Dimishqa, na huyu Abu al-Qasim ibn Asakir katika kitabu chake cha tarikhi ya Dimishqi. Hawa wote wameafikiana na kauli ya al-Imamu Ash-Shafi'i na waloafikiana naye kwa kuwa si uzuri na si halali mtu kujiita nani? Abul Qasim. Hii ni kauli moja ya al-Imamu Shafi'i. Wal madhhabu thani, madhhabu ya pili sasa, madhhabu Malik rahimahullahu, ni madhhabu ya Imamu Malik, Mwenyezi Mungu amrahamu, annahu, ya kuwa amri na shani, yajuzu takanni, yafaa mtu kupewa kunya au kujipa kunya bi Abil Qasim, kwa Abul Qasim yawezekana, liman ismuhu Muhammad, kwa yule ambaye kwamba jina lake ni Muhammad, wali ghairihi, Hata asoitwa Muhammad pia aweza kuitwa Abul Qasim kwa madhhabi ya al-Imamu Maliki. Wayuj'alu nahyu, na hii nahi ilokuja ambayo kwamba Mtume asema msijipe kunia yangu, khasan bihayati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ilikuwa ni mahsusi katika uhai wa Mtume, lakini baada ya Mtume ashakuondoka, manake kitu kilichokataza nini? Ni kwa watu walikuwa wakichezea Abul Qasim nini Muhammad, kisha kumbe sikuiti wewe, na hasa wale munafikina ndio walikuwa wakifanya namna hiyo. Sasa ile ila imeondoka, ila imeondoka, ni kwa sasa waweza kuita Abul Qasim. Wal madhhabu thalithu, na madhhabi ya tatu, la yajuzu liman ismuhu Muhammad, haifai kwa mtu ambaye kwamba jina lake ni Muhammad akajiita Abul Qasim, kwa ajili amekusanya yote mawili, Abul Qasim Muhammad. Sasa mtu ambaye kwamba ni Muhammad haifai. Wa yajuzu li ghairihi, mwingine aweza kujiita Abul Qasim, Umar Abul Qasim, nani Abul Qasim. Na tumesema Abul Qasim ni ule kijana mkubwa, na baadhi ya masahaba waliposikia hadithi hii walikuwa na vijana watoto akiitwa Qasim akambadilisha jina, huyu si Qasim, kwa ajili ya nini? Naogopa nisiitwe nani? Abul Qasim. Qala al-Imam Abul Qasim, mwenyewe aitwa Abul Qasim sasa, ni maana ashatubu. Qala al-Imam Abul Qasim Ar-Rafi'i, amesema Imamu Abul Qasim, maana lazima atatetea, yani atatoa hoja. Min ashabina, katika ashabi zetu, manake ashabi wa al-Imamu Shafi'i, yushbihu an yakuna hadha thalith asah, hili la tatu ndio laelekea kuwa ni sahihi zaidi. Manake nini? Mtu ambaye kwamba aitwa Muhammad asiitwe Abul Qasim, kwa ajili atakusanya yote mawili, aitwe Muhammad au, na mtu ambaye kwamba si Muhammad aweza kuitwa Abul Qasim, Abul Qasim Umar, Abul Qasim Abu Bakar, Abul Qasim Ahmad, Abul Qasim. Lakini kwa jina la Muhammad, yeye Abul Qasim huyu Arrafi'i asema kuwa hili la tatu ndio lenye kuelekea, lianna nnasa, kwa kuwa watu, lam yazalu, hawakuacha kuwa, yaktanuna bihi fi jamii al-asari, wanafanya kunya kwa Abul Qasim katika asri zote, min ghairi inkari, pasi na mtu kukanya au kupinga, tangu mwanzo wa tarehe mpaka imefika kwake, pia ameitwa Abul Qasim na hakuna mtu anayepinga. Wa hadha alladhi qalahu, na hili ambalo kwamba amelisema sahibu hadha almadhhabi, mwenye madhhabi nayo nani? Alimamu Shafi'i, fihi, ndani yake mukhalafa dhahira lilhadithi, mukhalafa iliyokuwa wazi kwa hadithi. Wa amma itbaqu nnasi ala fi'lihi, na ama watu kuwa ni itbaq nasi, manake watu wote au watu wingi, watu wamepandamana, hawana idadi, kuwa wao kuliita jina la Abul Qasim, maa anna fil mutakannina bihi ay mukannina al-a'immata al-alama wa ahla al-hilli wal-aqdi walladhina yuqtada bihim fi muhimmati dini, na wale ambao kwamba ima wameweka au wamewekewa, wote ni ulama, ni watu wa kisawasawa, ni watu wa kutegemewa, ni ahlul halli wal aqdi, Ni watu wa kufunga na kufungua, manake ni watu wa fatwa, ni watu wenye fatwa wa kisawasawa. Ukisoma kwenye vitabu utaona namna gani wameitwa Abul Qasim, na ni watu ambao kwamba yuktada bihim, wafuatwa fi muhimmati dini, katika mambo muhimu ya dini. Fafihi, basi katika hilo la kwa wako watu wengi wanaoitwa Abul Qasim, taqwiyatun, kuna kutilia nguvu limadhhabi Malikin, kwa madhhabi ya Imamu Malik, fi jawazihi mutlaqan, katika kujuzu kwake mutlaq. Haya maneno ya nani? Al-Imam Abul Qasim Ar-Rafi'i nasema, au ni maneno ya Al-Imamu An-Nawawi. Na hii ndio raha ya watu wa madhhab na ni raha ya ulamai. Sisi yetu ni haya, lakini na huyu yake aloyasema twayaona kwa upande huyu wenao nguvu zaidi, bila kulipinga lile lako. Sasa ametoa hoja ya Imamu Shafi'i kwa yeye na man wafakahu, na tena akasema nyuma wanazuoni wakubwa kina Abubakar al-Baihaqi wote wamemuunga, lakini kisha na huku ikaja riwaya ya kuwa la na Imamu Maliki katika madhhabi yake ni kwa yafaa mtu kuitwa Muhammad na kuitwa Abul Qasim, lilokatazwa ni wakati wa uhai wake. Akatolea hoja sasa, akasema ulamai wingi tumewaona wanaitwa Abul Qasim Muhammad, wengi waloweka na walowekewa wote walikuwa ni ulamai, na wala hakuna mtu aliyopinga. Kwa hivyo sema hili laonesha la kuwa madhhabi ya Imamu Maliki katika hili linalo nguvu mutlaqan. Wayakununa, na wao kad fahimu, wamefahamu, wanakuwa wamefahamu minannahi, kutokana na katazo la Mtume aliposema kule katika hadithi al-ikhtisasa bihayatihi, ni kuhusika na uhai wake, manake ni wakati Mtume yuko hai, kama huwa mashuhurun, kama ambalo kwamba hilo liko wazi, ni mashuhur, fi sababi nahi, katika sababu ya kukataza, fi takanni yahudi, katika kuweka kunya Mayahudi bi Abil Qasim wa munadatihim ya Abul Qasim lil idhai. Mayahudi walikuwa wakiweka lakabu hizo, kisha wakaitana wao kwa wao ili kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha almaana qad zala, na haya maana yameondoka, manake Mtume ashakufa. Wallahu alamu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Na saa nyingine vitu kama hivyo watu kufanya kusudi. Mimi nakumbuka tu maliza kusema zamani pale kabla ya kujaja haya masimu, kulikuwa na ile call box iko karibu na nyumbani pale. Sasa ikapigwa simu siku moja, kuna mwanafunzi akapokea, salamu alaykum. Wa alaykum salam, anataka Ustadh Muhammad. Mamburuse Ustadh Muhammad na basi yule mwanafunzi akaenda haraka, akaenda kuna simu yako muhimu imepigwa, mpaka utoke uende ukashike ile simu. Mzee alikuwa akisomesha pale, akatoka haraka akaja kushika. Alipokuja, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Ustadh Muhammad, naam. Ustadh Muhammad gani? Atumuulize Ustadh Muhammad gani? Mamburui. Akamwambia, sikuiti wewe, kuna Ustadh Muhammad mwingine. Na hiyo amefanya tuhakikisha tulijua amefanya kama ni kusudi tu, ni kama mtu kusudi. Ho Ustadh Muhammad mwingine ni mjukuu wa Ustadh Muhammad katika lakini ni hiyo siku hizi mtu akiwa kidogo nini huitwa ustadhi tu, jambo la kawaida tu. Sasa Mayahudi walikuwa wakiyapatiliza hayo, wanaitana vile Abul Qasim akizunguka, si wewe namuita huyo, kisha wanacheka wanafurahi. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Mtume Muhammad na atupe baraka ya jina la Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atugaie yalokuwa mema ya Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad ulama sema ameitwa Abul Qasim, sio kwa ni Abul Qasim kwa ino kijana tu au mtoto aitwa Qasim. Yeye mwenyewe pia ni Qasim. Ile kisma yeye ni babake. Ana al-Qasim wallahu al-mu'ti, mimi ndo mwenye kugawanya, Sasa hii ndio mwenyewe ile kugawanya. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumetabaruku, lakini Alhabib Sayyid yeye mwenyewe ndo atatumalizia insha Allah taala. Leo siku ya mwisho huwa kawaida.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume sallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kuja Ramadhani akatuweka kuwa tuko hai na wazima, tukaweza kufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kubwa zaidi tukaweza kupasimamia hapa pahala palipokuwa na darasa ambazo zimewekwa tokea nyuma huko na ulamaa wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, atupe baraka zao. Ikawa Mwenyezi Mungu kajalia kwamba imesimama darasa yake imeendelea mpaka leo, alhamdulillah. Hilo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na alhamdulillah, mara nyingi watu wanategea tegea vitu mwisho mwisho. Kuna watu wanapendelea uroda unaitwa ule mwisho ndio hapa mimi nitapata, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia burikati ummati ala bukuriha. Na kawaambia dua, utaona kama ni habari lakini kumbe ni insha hii. Kawaambia dua, Mwenyezi Mungu abarikie umma wangu waliofanya mambo yao mapema mapema. Na katika mapema ni kule kufunguliwa darasa tu, wewe ukafika. Ile mwezi mosi tu kuna darasa msikiti Gofu, kuna darasa pahala fulani, wewe ukafika ile. Ile ndio kheri kubwa kweli kweli. Hujui kitu gani kinachoteremshwa siku ile. Na mwisho kuna kheri pia tunapenda kuitumilia sisi, khitamuhu misk. Na kweli kweli khitamuhu misk, fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Lakini darasa hapa msikitini hapa inatakiwa mtu asichague msikiti kama huo sasa, asichague darasa. Nitakwenda siku fulani, siku fulani sendi, nitakwenda wakati fulani, wakati fulani sendi. Natakiwa tutengeze zile nia zetu zile. Ukijua sababu pale kwamba pamewekwa na ulamaa kadhaa, ukawa wewe mtazamo wako unawaangalia wale, na mimi nikaja nikanamtizama yule anayesomesha yule, basi wewe bora. Ambao unatazama huko nyuma kwamba nani aliasisi kitu hichi, wewe bora kuliko mimi. Mimi nimekuja ndio kwa nani fulani, leo mimi nakuja. Kesho fulani, kesho sitawahi kuja, kesho na shughuli kidogo. Kwa hivyo kitu kikubwa, hizi darasa hizi zinatukosha nyoyo zetu sisi, zinasafisha nyoyo zetu. Kwa sababu gani? Ndio darasa tunasoma, lakini kama utakaa nje huko usikili darasa, huwezi kuosha moyo wako. Alafu kuna faida kubwa kija kwenye darasa, utapata mengi sana, mengi utakuwa. Leo tumesikia hapa habari ya kunia hizi zilizokuwa zinatumika, na tokea nyuma huko tumesoma mengi, kurasa kidogo tu, si nyingi, lakini kwa vile ni maneno ya Mtume sallam tunahesabu kwamba ni mengi, na ikiwa ni maneno ya ulama pia tunahesabu kwamba ni mengi. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu haya tuliyosoma ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kuanzia mwezi mosi mpaka leo, Mwenyezi Mungu ajalie yathibiti ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu ajalie ziathiri nyoyo zetu darasa hizi, tubadilike hali, tutoke katika hali iliyokuwa chini, Mwenyezi Mungu atupeleke mbele. Ya muhawil ahwal hawil halana ila ahsani hal. Hilo ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu, na atoe yale madude dude yale ambayo yanatusumbua ndani ya nyoyo zetu. Kuna vitu vinatusumbua sisi, Mwenyezi Mungu azitoe zile nyoyo zetu zitulie, na tukimwomba Mungu atatupa, kwa sababu Mwenyezi Mungu shachukua ahadi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Tumuombe atutoe haya madude ya ndani ya nyoyo zetu ambayo yanaturudisha nyuma, Na pengine mtu anaweza akapata hasara, anaweza kupata hasara, mtu akadhania kwamba anafanya mema, kumbe yale mema si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewapata mashehe zetu. Mimi siku zote nasema mimi hapa nashikilia tu, lakini wakija hawa mabwana wao ndio wanapamba hizi darasa. Mimi nashikilia tu kama darasa zile kwenye karata zile, katupa mtu karata, mimi nalo darasa natupa sasa. Lakini hawa mabwana wakija ndio linapambika zaidi hili darasa. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanzoni mwa Ramadhani alikuja Al-Habib Fadilatu Mufti wa Kenya Al-Allama Al-Habib Said Ahmad Ibn Al-Habib Ahmad Badawi Ibn Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalillayl, kaja na tumemuona na hali yake aliyokuwa nayo, lakini alhamdulillah akikaa kwenye kikao pahala hapa ikawa tunamsikia na kumfahamu na tukafaidika kwa mengi kwa siku tatu tu, siku tatu, lakini tumefaidika, tumepata mengi. Kama na huyu bwana Al-Habib siku tatu, lakini tumepata mengi, tunasikia. Pia walikuwa wakija wengine hapa, lakini tumewakosa. Mwingine ni Al-Habib As-Said Al-Ustadhi Sheikh Bahsan Said Saleh Ibn Habib Muhammad Bahsan Ibn Habib Ali Badawi, yeye kashikwa na ugonjwa karibu leo mwaka sijui kama si watatu wanne, hali yake si nzuri, hawezi kusafiri, wachilia mbali kuja kama hivi kuja kusomesha. Basi na yeye pia Mwenyezi Mungu ampe afia na siha, pamoja na huyo mufti aliyotangulia alikuwa anakuja hapa Al-Ustadhi Said Ali Hassan, yeye safari hakuweza kuja kwa sababu ana wagonjwa, na wagonjwa wote kwake ni wazito, ni mama yake mzazi na mkewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awape shifa wote hao, na sisi humu tuna wagonjwa, sisi wenyewe wagonjwa, basi tutajalazwa tu, akizidiwa mtu ndiye anakwenda kulazwa. Lakini sisi tuna magonjwa yetu, Mwenyezi Mungu atusafishe na magonjwa hayo, tupoe kwa baraka za mabwana hawa waliotuwekea mambo haya, na kwa baraka ya msikiti huu. Msikiti huu wanasema kama mtu ana jambo lake huko hana haja kumpata shekhe aliko ndani msikitini, akiingia tu ndani basi jambo lake linatengea. Ndio siri ya msikiti huu. Sasa wewe usimtizame imamu wa msikiti huu, wala usimwangalie mwadhini wa msikiti huu, wala usimwangalie yule anayesomesha msikiti huu. Wewe sasa mimi zangu msikiti Gofu kwa nia zako mwenyewe basi, alafu tazame, je, ni kweli si kweli? Lakini usitake kujaribu, uje kikweli kweli kwa nia nzuri basi, alafu tazame, je, imekuwa au basi tu. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Na pia kubwa wetu Said Omar hapa bin Said Ali Kulateni, nakuwa naye hapa, alikuwa safari lakini karudi karibu siku mbili nyuma hivyo, siku tatu. Hali yake pia si nzuri, naye Mwenyezi Mungu ampe shifa na nguvu zake, aendelee na shughuli zake. Alikuwa anataka kuja darasa ya dhuhuri tokea juzi, lakini mimi nikamzuia, nikamwambia usije, kwa sababu ukija dhuhuri itabidi ukae alasiri. Alhamdulillah, nikamwambia njoo siku ya mwisho, utakaa mchana, utakaa na jioni, tena utaangalia na nguvu zako zaidi hapa. Alhamdulillah, kaja akapata. Ni jambo ambalo linamshughulisha mwenyewe na alikuwa anasikitika kukosa darasa za hapa, lakini ndio makadiri. Makadiri akitokea mtu lazima ukubali, lazima ukubali akitokea makadiri ya Mungu. Na kuna watu wamekuja wageni wengi hapa kutoka bara, wameongezeka safari, wamekuja 20, mashallah. Sisi tunafurahi wakija kama wao wanapofurahi, sisi tukiwaendea huko na sisi tunafurahi wakija, na inshallah taala kuja kwao, wakirudi Mwenyezi Mungu ajalie mambo yao watengenezee wao na familia zao walizoacha huko, wakirudi huko warudi ghanimin, salimin, mahfudhin, mubarakin, mujamalin, warudi wakifika nyumbani wakute mambo wao wafurahie mambo hayo, na watu wao hao wakirudi kwao kule wawafurahie. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe baraka za kuingiliwa na ugeni, asitukoseshe Mwenyezi Mungu baraka za kuingiliwa na ugeni. Mtume sana amesema la khaira fi man la yudhifu, hakuna jinsi ya khairi kwa mtu asiandaa ugeni. Kwa hivyo sisi hivyo hivyo tunaandaa pote la mbali liwalo na lile, tunaomba tu tusameheni kwa taksiri zetu. Sisi hatuna ukamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, na katika binadamu wakamilifu ni hawa manabii na mursalin na watu wema, hawa ndio wakamilifu, lakini kina sisi tunajaribu tu. Kwa hivyo taksiri yote iliyotokea, mtu kakereka, kaudhika, kaona hivi, Tusameheni, mkiondoka hapa muondoke roho safi kabisa, ili tupate kunufaika sote tuliojiwa na nyie mliotujia. Na leo kawaida darasa linakuwa ndio limefungwa la adhuhuri. Kesho hakuna darasa tena. Kesho unakuja darasa la adhuhuri leo hii ndio ishafungwa, na mnaoangalia kwenye mtandao jioni leo ndio darasa siku ya mwisho kwa Ramadhani hii inshallah taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe tena mwakani fi khair wa afya wa fi taati llahi wa rasuli. Na kawaida tukimaliza darasa hili husoma Ikhlasi 11, Qul huwallahu 11, mpaka nyinyi mnaangalia live hizi kamera, na nyinyi someni kwa nia kwamba tuwapelekee mashekhe alioanzisha mambo haya, aliojenga msikiti huu, ikawa sasa ndiyo sababu ya kuimarika Unguja na kusifika sababu ya msikiti kama huu. Huyo aliojenga huyo Mwenyezi Mungu naye thawabu zimwendee, pia na thawabu ziwaendee wazee wetu sote hapa na waliokuwa wakihudhuria darasa hii toka nyuma huko. Hii darasa tujue hata ina miaka mingapi, lakini miaka 150 kwenda mbele, miaka 150 kwenda mbele, kwa sababu hakuna vidhibiti vilivyodhibiti nani hasa kaanzisha. Mimi sijapata, sijui kuna mtu mwingine kama kapata, afoka kule ilmi alimu. Nani hasa kaanzisha hili darasa la dhuhuri? Nani kaanzisha darasa la asiri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe baraka zao mabwana wote hawa, atukutanishe nao, tuwe nao. Mwenyezi Mungu ikiwa anaweza kumkutanisha mtoto na wazee wake, walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin. Basi kuwa wanakutanisha mtoto na wazazi wake, pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe na mashekhe hawa. Sisi atujalie tuwe nao, isiwe tunawataja tu kila siku duniani alafu tukawa hatuwaoni sisi tunapokwenda. Tuwaone, watuvute, tuwe karibu nao na tupate faida kwamba kumbe kuwataja kwetu leo Mwenyezi Mungu anatukutanisha nao, na mkubwa wao ni Bwana Mtume sallam. Mwenyezi Mungu atukutanishe naye sallallahu alaihi wasallam. Tabachia mkubwa wangu Said Omar atie Fatha, alafu naende atakayehitimisha. Eti. Peleke. Peleke. Sikuleke kitu. Eti. Sasa sogea bwana. Achukue. Ya.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. إخلاص والصلاة على النبي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم وما سلمناه على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأوصل اللهم ذلك الثواب والثواب مثل ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين.
ومحابنا وأهل ودنا ولآبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أحسن إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن قصدنا هذه القراءة لأجلهم وسببهم وأنت أعلم بأسمائهم وأصولهم وفروعهم من النسب ودين حواشيهم. اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. واغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم يا واسع المغفرة والرحمة اغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم والدينا ووالديهم واجعلنا وإياهم من الذين آمنوا بما أنزلت على رسلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحفظنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا ذلك المحبين والمسلمين واجعل ما نحن فيه خالصا لوجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.